Mimi.
We. Baki Asma, ongea na mke wako na asinione nina nyamaza kimya akaona kwa kwamba kuongea sijui ama ngumi siziwezi eh. Hizi yale azinifanye mimi nishindwe kupigana. Yaani babake Asma ndo kwa tajiri hivi, nyumba ilikuwa nzuri hivi. Yaani mimi mpate naye shida, nihangaike naye kote huko, sasa hajafanikiwa hata matumizi ya mtoto kutoa mpaka tulazimishane. Leo atanitambua leo. Nakwambia tutapelekana mpaka nini kwenye koti.
Ah, karibu karibu.
Asante.
Maji ndo haya.
Asante.
Niambie Asma yuendeleaje lakini?
Sasa wewe Baki Asma, mimi ninakuja hapa nataka kuongea na wewe lakini ukwenda ukaa mbali. Kwani mimi na nini ama nanuka?
Haya sio makubwa, sawa. Wachanaje hapo.
Kaa hapa bwana.
Naam. Kunywa haya maji, siwezi kuwekea kitu kibaya mimi. Asma yuendeleaje?
Asma jambo.
Naam.
Lakini mimi nataka kujua moja. Huyu mwanangu wewe umempangia nini? Umepanga uniachie mimi tu na Mbwaramadi tumlee ama vipi? Maana wewe siku hizi hutumi pesa za chakula, hutumi pesa za mtoto za matumizi, school fees ndo kwanza umejisahau mwenyewe watawatao kwenye nyumba yako nzuri hino na kuendesha magari makubwa makubwa na kubadilisha miji wanawake ambao hata ieleweki. Eh? Wakati huo mimi na kupeleka matimboni huko. Unithamini, unioni chochote. Sasa hii umfanikiwa, ukwenda ukatafuta watu wengine. Maana mimi si mtu, si ndio?
Mimi nadhani ungeongelea tu kilichokuleta badala ya lawama nyingi.
Yote hayo yanileta. Yote hayo yanileta. Wewe ukumbuki? Ukumbuki wakati ule mimi naenda kwa mama naenda kumuibia unga naja na kupikia wewe ule ushibe. Sasa umfanikiwa hata ile kusema basi haya mama Kiasma shika hizi hapa 5,000, kachorechoro upendeze. Haramu.
Sawa, kwanza utambue kwamba wewe una mume wako na mimi nimeshaoa na mke wangu nisha move on.
Au usinitajie mambo ya mke wako mimi. Kwani mimi sikuwa mke wako?
Sawa, sasa mimi nadhani umekuja mapema. Wewe wajua mimi matumizi natuma kila mwisho wa mwezi. Sasa hii bado ndo kwanza tarehe 14 umefuata matumizi na nimekupatia tu tarehe 30 mwezi uliopita. Kwa hiyo sasa hii sina nitakupatia pesa gani?
Ah bana, kachakura chakura huko kwenye draw nini? Kachakura unitolee pesa mimi. Sina pesa.
Pesa hamna, labda niangalie kwenye stock yangu kumebaki nini nikupatie ukatumie na Asma. Lakini hapa katikati nikapata chochote nitakutumia. Mimi swala la matumizi ya Asma hilo ni swala langu mimi. Sina wasiwasi na hilo. Mambo ya shule nishamalizana nao. Nimewaahidi kwamba tarehe 10, tarehe 5 mimi nitawapelekea senti. Kwa hiyo relax, wacha niangalie kile kipo nikuletee ushukuru.
Kwani wewe sishukuru? Sasa hiyo waniona sishukuru, lakini wakati huo ndo wanaume wengine, Mungu jamani mjalie na Mbwaramadi. Ah. Wanaume wengine jamani. Sasa Mbwaramadi na mimi venye napata naye shida, akija akifanikiwa si pia atamsahau mimi kama huyu.
Kama kupenda ndo waga hivi, mi mwenzenu uchizi ya banga banga na ugulia. Mume wangu si ninamwacha ndani, wewe mfunga mlango.
Sasa imebidi nichukue stock ambayo imebaki. Yaani hata sisi sijui tutakula nini. Kwa hiyo nimekuletea hii. Wewe katumie, nikipata fulusi kidogo nitakutumia. Huu ni unga wa dola, unga ninaopenda. Wewe mwenyewe wajua ninavyopenda unga wa dola.
Najua mi pia naupenda, ni mzuri, lakini sasa tutakula na mboga gani? Unga wa dola ni mzuri sana, yani hapa mpate na mafuta ya dola. Hapa mpate.
Sasa si mumeo huyo mbangaize bangaize.
Ah, usiongee mambo mume wangu.
We, viatu vya nani vya mume wangu niletea viatu vya namna hii? Mume wangu naye atanunuliaje viatu vya kizee? Sasa sijui mva nani. Ya Allah, Mungu, mume wangu hapa kwangu, yani mmeamua huko nje, mshachoka na huko nje, mmeamua leo mwayafanya hapa ndani kwangu, si ndio? Ukosefu wa adabu gani mume wangu mnaonionyesha lakini?
Mke wangu, please, jaribu kuuliza kwanza kitu. Kwani huyu mjui huyu si mama yake Asma?
Au ni mtalaka wako mama Asma namjua vizuri sana, lakini huko nje mmechoka nako, mmeamua muje paka ndani kwangu leo. Usininyari mie, wanichafulia makochi yangu, amka hapo.
Mke wangu huyu alikuwa amefuata matumizi ya Asma. Kama unavyojua sasa hivi mwisho wa mwezi bado. Kwa hiyo mimi ninamchukulia tu unga nikamwambia nenda ukatumia na Asma unga wa dola.
Tena we, Stoki yangu hii, stoki yangu pia mwapeana. Yaani mume wangu mbona anifanyia hivi lakini?
Mbona lakini una mwanamke mchoyo wewe?
Ah? Wewe nyamaza na uchoyo wako, wewe unajua uchoyo wewe. Mume wangu mimi nilikwambia ukitaka kwenda kuonana na huyu ni huko nje, lakini sio ndani kwangu. Makoti yenyewe nanunua jana haya. Moja kuyapaka paka vumba, mimi sijapenda.
Relax, relax, relax please. Ha? Mke wangu. Tulia. Hakuna kitu kibaya ambacho mimi nimekifanya mke wangu.
Mbona umpata mwanamke mchoyo?
Uchoyo ujua wewe. Na mimi mume wangu nilikwambia, kwa nini tumhurumie mwanamke ana mimba huyu na nitampiga na unga mimi.
We. Baki Asma, ongea na mke wako na asinione nina nyamaza kimya akaona kwa kwamba kuongea sijui ama ngumi siziwezi eh. Hizi yale azinifanye mimi nishindwe kupigana. Nimetulia kwa sababu wa unga na uheshimu sana unaunga unitoa mbali. Hebu fanya hivi, fanya kama wanipokeza.
Wewe stoki.
Fanya kama wanipa.
Wewe hakuna za kupewa. Nabaki na hii stoki huku ndani afu utaka nini?
Hebu tulia, fanya kama wanipa unga, nikabidhi hapa.
Sikilizeni, sikilizeni mke wangu.
Anga.
Hebu lete, ngoja mke wangu
Mpatie.
Mume wangu sasa unga wa dola zuri.
mtamalizana huko.
Huyu ana njaa, rafiki yangu ana njaa.
Baba,
Eh? Naam.
sina nauli, nipe 50.
Shika shamba, una njaa, peleka njaa zako huko.
Sawa, na njaa, nipe 50 hapo.
Upe 50 nini? Wewe
Fanya kama
Hebu nenda please.
tuheshimiane.
Nenda, nenda.
nende wapi? Wewe wajua mimi ninakujaje hapa? Wajua ninakujaje hapa?
Sasa kwa nini uje?
Waniletea mapicha gani hapa kwa sababu umeonana na mke wako?
Tumeagana sisi, tumeagana sisi.
Hata kama tujaagana sasa ndio nafika.
Wewe taratibu na mume wangu, usimpandishe mume wangu.
Oh, usiniletee makelele. Usiniletee makelele.
Mimba hiyo kama ya ndovu uzai tu wewe, mtoka.
Haya, fulus.
Toka toka toka. Mume wangu mtoe
Fulus, nitoke wapi?
Nenda
kabla
Na
atakutumia,
sijapandisha
njaa.
atakutumia wewe nenda.
mashetani yangu mume wangu.
Obo, na njaa.
Mtoe.
Na njaa, sitoki, na njaa. Nipeni pesa. Mambo gani haya?
Basi nipe unga wangu ukaupeleke jikoni.
Panga panga, nenda nao, na njaa nipe 50.
Unga wa dola huu.
Baki Asma. Fulus. Ah, mimi nina shida Januari ino bwana. Baki Asma, usiniletee mambo yako kabisa.
Itabidi nifulize ni kwa wale kama mbaya.
Fuliza kata kama ni 1000. Wewe una pesa kama nini iPhone nzima hii hapa alafu ni nini? Unifanyie hivi na ule unga nautaka.
Ah. Na kutumia ukanunua unga wako wa dola kila kitu chako. Yule mke wangu mwache mwenyewe ile stoki yake.
Lenye. Hiyo.
Ah.
Ushaweka pini?
Nimekutumia 1000 nauli.
Wewe mwanamke nataka unga wa dola, siondoki bila unga wa dola. We. Huku sio jikoni kwenu. We.